Hello everyone, karibuni. Leo Ijumaa tarehe 24 Julai na hii ni Market Highlight ambayo ni series ya analysis. Tukisema highlight tunasema tuna highlight yale mambo ambayo tunafikiri yapo kwenye market baada ya close ya daily candlestick ya jana na kuangalia ni kitu gani ambacho tunakitegemea leo. Update kutoka kwenye highlight ambayo tulitoa jana asubuhi, vitu gani vimebadilika, vitu gani vimeenda sawa na kitu gani tukitegemea kwa siku ya leo. So kama mnavyojua, upande wa juu ni pair ambazo zipo kwenye uptrend tunazoziangalia katika jicho la kubuy, na kuanzia kwenye DXY kushuka chini ni pair ambazo zipo kwenye downtrend tunazoziangalia kwa jicho la kusell. Kwa kwanza tuanze na USD CAD ambayo ndio ipo juu kabisa. So toka jana tulikuwa tukiona USD CAD ilikuwa between range ya 1.40 mpaka 1.41. So ambacho tunakitegemea sasa ni kuweza kupata opportunity ya hii price kuweza kuifikia demand ambayo ni hapa chini. So kwa jana nafikiri a lot of things happen in the market. So kama ulikuwa ume participate kwenye market utakuwa umeona na we didn't get a proper fall ambayo ilikuja ileta price mpaka huku chini. Okay, kwa tutaendelea kumonitor hiyo. Hii ni pair ambayo ipo kwenye our close watch list kwa ajili ya leo kuona kama itatokea au kwa sababu leo tuna trade half day kwa sababu ni Ijumaa, then inaweza ikawa ni good kwa ajili ya wiki ijayo, lakini still bado kwa upande wa USD CAD tutakuwa tunaisubiri kwenye demand hapa kwa ajili ya kubuy. Then tuna CAD JPY ambayo hii kama mnakumbuka jana tuliona ilikuwa inafanya ranging hapa, ilikuwa between 116 na 115. Price ishatoka kwenye hii range, kwa hapa sio tena place ambayo sisi tutakuwa tukimonitor going forward. Na saizi price imeingia kwenye range mpya ambayo ni range ya 116 major zone mpaka 117 minor zone. Kwa hiyo imeingia hapa, so kwa sababu the price now ipo hapa, we have two way za kuweza kuapproach kwenye major zone ishatoka, so we don't expect the price to come back there. Tunasubiri price iweze kwenda above 50% ambayo ndo itakuwa equilibrium ikitupa a fair value price movement au price range fair value, ambayo ikienda above that equilibrium basi tutaisubiri somewhere around this demand, lakini hii demand sasa hivi haitakuwa valid kwa sababu the price bado haijaweza kwenda above 50% ambako ni huku, kwa mpaka price iweze kuachieve huku, lakini kama itashindwa kwenda above equilibrium then hii major zone 116 tutakuwa tunaitumia kama another watch list in case price ikageuka hapa na kuja kutap tena hii level, lakini tunaona price inavyoondoka ilianza na this engulfing na bado hatujapata proper engulfing, so most probably price inawezekana kuja kutap tena the major zone before going up. So tutaendelea kuimonitor na pale ambapo tutakuwa tumepata opportunity, then kwa wale watu ambao tupo kwenye premium I will just share the update and then jana mnakumbuka Euro JPY ilikuwa tayari ishafika kwenye this equilibrium, lakini hii candlestick hapa ikaform pin bar, ambayo pin bar ilikuwa ni saa 6 mchana. Unfortunately sikuweza kuiona, lakini kama ambavyo naona hapa, after the pin bar we always waiting for the 50% ya ile pin bar ambapo ilikuwa imeform, ambayo ilikuwa ni hapa 50% few pips below this zone ambayo ilikuwa ni pips 15, and then target ni kuja mpaka hapa juu ambapo palikuwa ni pips 60. Kwa hiyo hii it was an intraday trade based na namna ambavyo tulikuwa tumeiona kwa sababu ilikuwa ishafika. So though hakuna proper movement going upward, nafikiri kwa sababu euro zilikuwa zipo kwenye upande wa sell, lakini JPY jana ilikuwa ipo kwenye bearish. Then tuna GJ ambayo hii pia kama mnakumbuka nilisema baada ya this engulfing we measure the 50% of the engulfing, entry ikawa hapa, lakini that time wakati natoa jana ilikuwa tayari isha move kama 20 pips hivi. So yesterday tukapata price ikaweza ku reach the equilibrium ya hii movement ambayo ni hapa kwenye 50% and then price imerudi tena to the entry. So obvious kwa mtu ambaye alikuwa aliingia kwenye hii trade tayari atakuwa amesha break even. Sasa the more a certain zone inakuwa iko very tested kama hapa, ina maana kuna watu walibuy hapa, walibuy hapa, ndio maana unaona hii liquidity sweep ilitokea, price ikaja ikachukua hizi stop loss zote zilizokuwa below and then price ikaja ndani.
Then baada ya hapo price ikarudi tena ikatap again hii. Kwa hiyo there is a great probability hata kama hii price itaendelea kwenda juu, lazima tuta experience a liquidity sweep before price iweze kwenda juu. Kwa GJ kwa sasa hivi I don't think hii range ya 118 mpaka 119 is suitable to take any kind of a buy trade. So badala yake tutasubiri hii price iweze kutoka kwenye hii range iende kwenye 119 na 120, then retracement and going above this will be a good idea. So obvious this will be for the next week. Then tuna USD CHF. Tuko tunasubiri labda liquidity sweep ikitokea ije kufika hapa, lakini as you can see the price just retest to 50% I think of this movement ambayo itokea hapa kwenye hizi liquidity sweep kama tunavyoona, ikatap equilibrium then ikashoot ikaja ika break hii zone yetu, na sasa tupo kwenye range nyingine ya 0.815 mpaka 0.82. So again, ambacho huwa tunakifanya, we measure from this range to this range, wait for the price to go 50%. So unaweza ukaona hapa ilifika to the 50% kama ambavyo tunaona ya hii range, and then baada ya hapo price has to come back and test the demand and that things happen. Lakini as you can see here haikuwa very clean for anyone to participate, lakini other things kama hizi nafikiri zimetokea usiku tukiwa tumelala, so obvious there is nothing you could have done, lakini based on price action story hiki ni kitu ambacho kimetokea and then we can take a good on it. Then tuna USD JPY kama pair ya mwisho ambayo ipo kwenye uptrend. Jana tulikuwa tunasubiri iweze kupita kwenye equilibrium, so ilifanya hivyo na sasa imeshafika major zone. Sasa hii ni moja ya pair ambayo from today up to next week tutakuwa tunaimonitor iweze kuja kutap our demand zone based kwenye hii range ya 163 mpaka 164. Ina maana our demand itakuwa hapa, lakini kama tutapata a price action around 0.71, hii pia ni eneo ambalo ni point of interest au price point of interest ambayo tunaweza tukaconsider kupata manual entry. Kwa hiyo USD JPY obvious, kama sio leo basi next week we can get a good trade around this area. So kwa hizo ni kwa pair ambazo zipo kwenye upande wa buy. Lakini kwenye sell tuna kwanza hii Euro CAD ambayo hii tayari tupo kwenye trade. Yesterday nafikiri wakati natoa updates price ilikuwa around here. So jana tukapata a very nice fall ambayo ilituleta mpaka kwenye 95% of our target. So moja ya kitu ambacho tunafanya, we don't close any trade manually. As a result sasa I would want us to, kwa sababu the last sells zilikuwa ziko hapa, the last buy, I mean the last buy ziliingia hapa, okay, the last buy ziliingia hapa, sells zikaingia hapa, and then another sell zikaingia hapa. There is a most kwamba price ikaja ikatap this, ikafill this value hapa, we call fair value gap, before price iweze kuendelea kwenda chini, kwa sababu sasa price imesha achieve 95%. Price ikiachieve 95% or 90% of our target, of course we have to protect 50% of this movement ambayo tayari imeshafanyaje, imeshatokea. Kwa sasa hivi sasa our stop loss tunatoa kwenye break even, nafikiri ilikuwa kwenye 1.677, utaweka stop loss a few pips above the 50% target ambayo itakuwa niko hapa. So in case price ikaja ikafanya retracement over 50%, then inakuja tena kwenye supply au itatutoa kwenye 50% target. So kwa sababu tulikuwa tume aim 80%, then tutatoka for 40%, lakini kwa hapa ilipofika, just expecting the price to shoot and go all the way to our final target. Kwa sasa hivi utamodify your stop loss kutoka hapa kurudi hapa, kutoka hapa juu kurudi hapa juu, na uta secure 50% of target ambayo ilikuwa inatakiwa twende. Then tuna GBP CAD. So hii GBP CAD imeshaenda vizuri, 75% pips tayari zilikuwa zisha happen kutoka Jumanne nafikiri. Sasa hivi tumeingia kwenye range ya 1.88 mpaka 1.77. Price tayari imesha reach to the equilibrium, maana yake imeshaenda oversold point. Kwa kama imeenda oversold point, tunategemea price iweze kurudi juu na kufanya retracement at least to our supply zone around here, our supply zone ambayo itakuwepo Ipo hapa. So kwenye hii supply zone price ikifika hapo au ikifika kwenye 0.71 hapa, it's a place ambayo I will consider kufanya something of a manual entry. Kwa sasa hivi kwenye hii GBP CAD tunasubiri a little bit of retracement and then to sell kuendelea kwenda chini kama ambavyo tulipata a successful trade hapa. Then tuna AUD USD. So hii AUD USD again, tulikuwa tunaangalia kwenye uptrend kulingana na kitu ambacho kimetokea kwenye 4 hour. Hii ni kufail kwenda kubreak hapa. Okay, ni kufail kwenda kubreak hapa. So kwa sababu the last retracement hapa tunaona ilikuwa ni hii hapa, change of character imetokea, and then kwa upande wa chini kwenye 4 hour tuna hiki kitu hapa. Okay, tuna hiki kitu. So in terms of the price going up kwa AUD USD tayari naona we have a different structure. Kwa kwenye 1 hour sasa, kwa kitu ambacho kimetokea kwenye 1 hour, as I said, this was the latest break of the structure kwenye 1 hour kama ambavyo tunaona hapa, na hii break of the structure ikawa iko which kwenye 1 hour ikawa imetupatia market shift ambayo ilikuwa imetokea hapa, then price ilivyoenda juu ikashindwa ku achieve anything significantly. As a result tumepata this triple triple highs ambazo zinaonekana hapa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye Euro USD I'll be looking at it as a first eyes kuweza kuhakikisha kwamba we are taking a sell trades. So this is a beginning of it, ambapo ya kwa sasa hivi of course ipo kwenye supply, kwa sasa hivi ipo kwenye supply, and this will be a little bit risky entry kwa sababu in order for to sell hapo tuwa tunasubiri at least ifike kwenye equilibrium. Ikifika kwenye equilibrium sasa ndipo tuweze kusubiri price irudi. Kwa hapa sasa ambacho tunakitegemea kwenye AUD USD ni continuation of the market going down, come to the cheapest price, test the expensive and then tuweze kusell. So kama hiki kitu hakijatokea, ina maana no entry regardless of what is happening right now hapo. So hizi engulfing, pin bar na every bearish ambazo zinatokea hapa don't follow, kwa sababu price inaweza ikaja hapa isi break hilo ambao kama tunavyoona hapa haija break, then ikashoot kwenda high, ili sisi kuwa more confident kwamba okay, hichi kitu ambacho tunakiona kama market shift kinaendelea, then we have to wait price iweze kufika to the cheapest price iweze kuja kulitest and then we can have a good trade going downward. Then after that tuna nafikiri Euro AUD. Euro AUD hii toka yesterday hapa nilisema tunaisubiri ije kwenye expensive price kama ambavyo tunaona. So sasa hivi bado haija break that new high ambayo ilikuwa imetokea hapa, kwa still bado tunasubiri price iweze kuja kwenye supply hii. Kwenye new high price ikapata barrier, ilishindwa ku break, so kuja ku grab momentum, let's see what will happening again. So tutaendelea kuimonitor pia kwa upande wa Euro AUD. And then tuna Euro USD again, tulikuwa tunasubiri kwa sababu tulisema ipo kwenye downtrend of course, lakini sasa kitu ambacho kinatokea tumeshapata another break of structure hapa kama ambavyo tunaona hapa. So hii itakuwa ni latest lower high, latest lower high ambayo imekuja kutupatia latest lower lower kwenye 1 hour. Okay, break of the structure ishatokea, ikisignify indication kwa price ishatoka kwenye hii range. We don't look at this as any kind of things. Kwa hiyo kama ambavyo ipo AUD USD hii hapa sasa hivi imeshaingia kwenye hii range, imeingia kwenye this new range, okay, ambapo tutasubiri of course kwenye hii range mpya iweze kuachieve 50% of this new range, iachieve 50% of this new range. Kama itashindwa kuachieve, ikija around this area, ikirudi kulitest, basi hii major zone ndo tutachukua kama eneo ambalo tutakuwa tuko consider, tuta consider hilo eneo, lakini kama hilo eneo halitatokea, ina maana again our supply iko around this region.
exact where the price is, lakini sasa hatuwezi kutake a blind trade, hatuwezi kutake a blind trade kwa sababu a supply hii it's very cheap. Okay, bado ipo kwenye a little bit cheap from this movement to this one. Kwa hiyo we have to wait price in the cheapest place irudi kulitest, and then baada ya hapo ndo tunaweza tukajua tunaingilia kwenye supply au kwenye 1.1400. Okay, then nafikiri tuna GBP AUD, ambayo GBP AUD kwa jana tulikuwa tunaisubiri kwenye hii supply, ambacho hichi kitu hakijatokea bado. The price is still ranging around bado the price is still ranging around this 1.91. Price is breaking on the daily basis, which zone ikiwa kama hivi inakuwa violated, we don't think of it on the proper way. Pia tuna GBP USD. So kwa GBP USD tayari tunaona imesha achieve equilibrium ya hii zone, imesha achieve equilibrium ya hii zone. Kwa sasa hivi the only thing ambayo tuta engage na sell kwenye GBP USD ni kusubiri GBP USD iweze kurudi kwenye supply zone. Okay, tayari tushapata a break of structure ikisignify tumepata ikisignify continuation of the price going down, and this one can be a latest lower high. So waiting for the price iweze kurudi huku juu. This place will be for manual entry in case tutapata a proper bearish price action around that area, and this is our supply. Kwa GBP USD from today we are just monitoring price iweze kuja kutap hii supply tena, so most probably hii itakuwa pia ni next week. Then tuna GBP New Zealand ambayo okay, this one was monitoring yesterday. Okay, was monitoring it yesterday. Unaweza ukaona the price came and test kwanza 2.31 ambayo ilikuwa ni minor zone, ika break, ikarudi kutest again kwenye hii supply. Okay, engulfing ikawa printed hapa, lakini I saw this trade saa moja, ilikuwa ni kabla sijaandaa ile lesson ya wale watu ambao tupo kwenye zile training, ika print engulfing. The way we trade engulfing, you know it, you wait for the 40% or 50% of it based with the risk. So hapa 50%, stop loss few pips above supply ambayo ilikuwa ni kama pips 18, and then as I said target could be huku chini kufill all this market range ambao kuna kama hii ni trade ambayo inaleta reward ya 1:9. You risk moja kwa ajili ya kupata tisa. Okay, so as you can see this trade happened, but hii ili happen saa moja, ina maana hii candlestick ilikuwa ni saa ngapi? This was saa moja, yeah? Ilikuwa ni usiku, I mean more than saa moja, kwa sababu hii nafikiri is not East African time. Huu muda pound wao wapo kwenye pound walikuwa tayari washa close market na New Zealand dollar ilikuwa isha close market, so this was not a very suitable one. Lakini so far tunaona hii retracement tayari imeshaanza, tumeshaanza kupata a series of break of the structure, ina maana lower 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 high lower lower. If you are very comfortable engaging on this trade with a lower time frame, maybe 15 or 30 minutes or some whatsoever, using any types of approach ambayo unaweza kuitumia, then I think sasa hivi tupo kwenye swing ya lower time frame ambayo itakuwa between this area. Kwa hiyo for anyone ambaye ana trade maybe kwenye lower time frame, ikija kwenye supply ya hii swing akapata confirmation maybe kwenye 15 minutes and going, anaweza akafanya entry na target yako ni mpaka huku chini. Kwa this is a big reward for someone ambaye atataka kuengage na hii. Then tuna New Zealand CAD ambayo hii tulikuwa tukisubiri kwenye kubuy hapa na kubuy hapa, lakini baada ya hii kuwa taken out tayari tuna kitu kingine ambacho tumeshapata market shift.
Okay, tumeshapata market shift kwenye 1 hour kwa sababu this was the latest higher low ambayo ili achieve new high. Tulikuwa tuna latest break of the structure, latest break of the structure. Kwa baada ya market shift kutokea, price tulikuwa tunasubiri ikiingia kwenye hii range hapa between this and this, 50% is here, ambapo ikawa imeachieve 50% of it, ikawa imeachieve 50% of it, ikarudi kulitest kwenye supply kama ambavyo tunaona, ikatap supply. Baada ya kutap hii supply, then bearish wakaanza kukick in, lakini hapa kulikuwa hakuna bearish confirmation. These are just normal candlestick, sio confirmation trades. Lakini as you can see the price now is going down. Kwa hiyo we don't chase any type of trade like this, just know kwamba kwa sababu ilishakuja kwenye supply, then it can just continue going down. Lakini the proper price action, in terms of marking the history of proper price action, we can see it has been very nice, a very nice movement after the market shift. Then tuna New Zealand USD, na yenyewe nafikiri hii iko most iko identical na NZD CAD. Kwa hiyo pia utakavyokuwa una trade, kama umepata opportunity kwenye New Zealand CAD, okay, then ukaona kuna opportunity nyingine kwenye New Zealand USD, you don't have to trade both of the trade, kwa sababu ni kama utakuwa una trade, kama unachukua risk ya trade ya aina moja. Okay, kwa hapa tunaona kwenye supply haikuweza kuachieve kufika. So the good thing, unaweza ukashangaa haijafika kwenye supply, mtu ameingia hapa and then price ikarudi tena juu ikaja ikatap kwenye supply ndio ikafanyaje, ikashuka. Kwa hiyo we don't sell it off yet. This is where the manual entry happened. We don't sell it off yet kwa sababu there is a great probability pia price ikatoka hapa ikaja ikatap supply and then ndo tukapata fall. Ndo maana bado still inakuwa ina close watch list. Okay, lakini imetap 0.71 and then tunaona bears wanaendelea kushuka chini. Na the last one ni gold. So you remember gold jana tulisema this is a supply of the whole movement ambayo ilikuwa imetokea. Nilikuwa na explain hii kwamba inatengeneza hichi kitu ambacho kinaitwa descending triangle.
It's 8 o'clock.
Descending triangle. Kwa obvious this was a supply of movement kutoka hapa mpaka hapa based on Fibonacci. Kwa hiyo you can see the price come to this supply, imereact hapa na baada ya kureact hapo price imeendelea kushuka. Sasa kwa sababu whatever pattern kama hizi zikitokea, I'm not comfortable to engage in, nafikiri na ilikuwa pia imefikia equilibrium ya dola 4,100 mpaka 4,200 kwenye hii range. Kwa hiyo for anyone ambaye yeye anakuwa yuko comfortable na pia ana trade gold, this was a very nice approach au a very nice insight ambayo nilikuwa nimetoa jana kuhusu gold, na tayari tunaona nafikiri ishatembea kwa zaidi ya pips 1,000. Yeah, pips kama 1,000, 1,400 hivi. So I mean 1,100. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo hii ni highlight ya leo. So as you can see I'm giving you insight kwenye pair mbalimbali, unaweza ukaalign na wewe ni kwa namna gani unafanya huko trades and then again kwenye hii movement, kwa sababu tunaona hapa sasa hivi it moving fib within a fib, the next supply ni hii hapa, the next supply, I mean demand kwenye gold ni hii hapa. Kwa hiyo usishangae kikatokea kitu kama hiki kwamba ili tap hapa ikaja ikatap supply, ikaja ikatap demand, ikaja imekuja imetap supply, then inakuja ina tap demand, then irudi juu. Usishangae kitu kama hiki kikitokea, kwa sababu as you can see the pattern here is a descending triangle. So for anyone who trade gold, that is my insight, so you can use it in your advantage to make decision from now on kwenye upande wa nini, kwenye upande wa gold. Okay.
So yeah, hiyo ni highlight ya leo. I hope it gonna help you approach the market for the rest of the day. Kama utakuwa una swali unaweza ukaniuliza hapo chini kwenye comment and then mchango au any kind of suggestion, and then tutakavyoandaa market highlight ambao nafikiri inayofuata hapa itakuwa Jumatatu asubuhi based na kitu ambacho kitatokea leo, and then tajua hicho kitu naweza nikakielezea au kwa namna gani. So niwatakie siku njema, mwanzo mwema wa weekend and all the best.